Iko Nini. So ilikuwa ni when? Ilikuwa early this week. Kuna vile tuko tuna react to story ya Museveni. So Museveni alibaki ametishia akasema that Kenya might go to war na UG over the Indian Ocean, and he gave some very bullshit example of how sijui kama mnaishi kwa apartment block, mse iko chini hawezi sema since yuko close to the compound, the compound belongs to yeye, the compound belongs to even wase wako juu. So ufala all of a sudden anajifanyisha the way he does not understand how countries work, because ukitaka kujua the level of ignorance ya ubuda, he clearly says that Uganda is landlocked, then goes ahead to claim that I understand why nini. Alafu ikani remind nile story ya Kibaki ya why are you suddenly clever. But hata before niangalie hii story ya ubuda, lazima pia ni kutake back na kutake back to how I reacted like the first time vile nilisikia ubuda amesema that he needs a part of the Indian Ocean and that they as what is it called, as Uganda deserve a part of the Indian Ocean. So mi nilibaki nime advice. So this was my advice. Nilibaki nime retweet ama nilibaki nime reply nikasema, "Start the war, Kaguta Museveni, so that we can liberate Uganda and make you and your whatever son Kainerugaba fuck off." Unacheki? Alafu iko kwani Museveni wants of future wars over access to sea. So hii fala inataka kuchange all the rules of how the world works, where countries have borders and those borders come with rules. If you're next to the ocean, the ocean is where ndio na claim and you use it as your port. So this fool somehow thinks that now Uganda can just own a piece of Kenya and we are going to be okay with that. So I mean to threaten a war. And I'll be honest and say that in my mind, I assume Kenya iko na a superior military. And the reason why I assume that is Nani was the first person to try and come up with this idea. Ubuda anaitwa nani? What was his name? Ubuda anaitwa, jina inanipotelea. Idi Amin. Yes, he was the first one to come up with that idea, na akabaki ameambiwa atulie. So and aliambiwa just attack if you want to attack. So I'm assuming that 'cause mafala ujithump chest sana. I think it was thumb chest because mse kama Museveni husemaga alienda kwa Bush for him to take over Uganda. So he always claims that if anyone wants power ya Uganda, lazima ubaki umeenda kwa Bush. The same same mentality ndio buda mwingine anaitwa Kagame anakuaga nayo. So elections huko of course inakuaga tu ni ya mockery. But reason pia nakupatia hii story ni after this happened, sindio, ile vile nilibonga hivi, what is the next thing that I saw, jo? Nilibaki nimeingia Twitter, alafu nikapata kuwa ini anaitwa nani, M Kainerugaba has blocked you. So kama shindwa M Kainerugaba ni nani, huyo ni Muhoozi Kainerugaba. Yeah, anakuaga the son of Museveni, na pia ye ndio the chief of defense forces, UPDF. So hii raya isiyo ya kawaida, kuna vile imeni block. And yes, but back to nini, story ya Museveni. So I have to ask myself is, why are you suddenly clever? Because saizi all of a sudden kwa hii nini interview where Museveni was asked juu ya hizi story, he was there talking about other stuff, mpaka nabonga juu ya how other countries are exploring the moon, sijui nini. Wamekuwa the president of Uganda for the past, is it 37 years? And you've turned the whole country in 38 years, you've turned the whole country to a joke, and you're there comparing Uganda to other countries. Like, you're part of the reason why Uganda is a shithole. So wacha tusikize ufala.
But how about strategic security? How can we be safe from any threat in the world? No. People are not interested. They are not. You don't hear anybody talking about it. Americans have gone to the moon. Chinese have joined them there. The Russians are there. The Indians have now gone. We are here in Mbale.
Msikie vile ufala anabonga. Hizi countries zimeenda to the moon, nini nini, and we are here.
And I'm there thinking, you're an African leader. You're the sort of people who don't believe in scientific development. You don't believe in building factories. You don't believe in manufacturing. Why? Because you want your people to be impoverished as long as you yourselves drive your fancy cars and you move around with your big entourages. That's what you care about. And it's all about investments. And I'm sure you and your son live a very soft life while the rest of Uganda is a shithole.
With our British friends, we are also here. They're also here. The British, the Germans. So the Americans are there looking at us like ants.
So I'll say this. I don't know about the British, na kama they have their NASA equivalent. I don't know about the Germans. But to compare Uganda with the British, it's like, let's be serious, man. Uganda tunafaa kuwa tunaicompare na Somalia. Unajua, country like a failed state. Difference ya Uganda na Somalia ni, I think it's just peace. Otherwise, Kampala ko ushaenda pale jo ni shithole ingine ijulikani jo. Kampala ni shithole design. I think mu compare Kampala na Nakuru. Nakumbuka Nakuru is not even in top 3 cities hapa Kenya jo. Hiyo ni Kampala for you jo. Hiyo city nilienda, the last time nilienda of course ni kitambo, it's close to 15 years ago, but ilikuwa shithole design ingine jo.
You are looking at the ants, they don't know that you are looking at them. It's really very serious. So that's why, but can Uganda, because the Americans talk of four-dimensional superiority.
Yeah, Skio, the Americans talk about four-dimensional superiority. I've never heard that, but so it was good to kuona Ubuda, because Ubuda saizi of course ana campaign for his next term and doing the normal gimmicks za hapa Kenya. So kulikuwa na video yake ile unacheki kama kawaida magari za kifahari, alafu unacheki ametokea, alafu at some point starts jumping, jumping. So hii ndio fala iko pahali imekaa chini na son wake, inajidanganya that all of a sudden inaenda kuchange how the world works and waenda hapo wakifightia border yeah, yani kufightia the port of Mombasa, because this would be interesting. Now all of a sudden that Kenya itakuwa the first country in the world ilikuwa na port, and this port is just there. Najua Uganda can use it the way it wants to use it. Uganda can open up Uganda like revenue ni upumbavu zingine zile unashindagwa nazo. But yes, Muhoozi and the rest, najua of course fake quotes zimekuwa zikitokea. Another fake quote ni hiyo ati Muhoozi amesema akipatiwa a go ahead azabaki ametake over Nairobi in less than 8 hours. Of course kuna time alishaibongaga mbaya akisema that anaweza take over Kenya. That's the time that anaitwa nani, Eric Omondi alienda pa amefanya ile skit yake ya kwa the skit alikuwa na joke juu ya the Ugandan army attacking Kenya, and it was very funny. And I'll keep saying this, like maybe, and you can pardon my ignorance, but I've always assumed that the fact that Kenya iko more economically superior to Uganda, that pia inamaanisha tuko economically ama tuko militarily superior to Uganda. If I was to find out that we are not, jo naeza kasirika jo. So mi nafaa, in my mind we are super safe and there's nothing that Uganda inaweza tufanyia. That's in my mind, najua, but hopefully I find out otherwise. So yes, baki umeniambia jo, are you worried that Uganda is about to take over Mombasa? And are we supposed to share the port and be like, you know what, na kwa nini fala ijafikiria juu ya, 'cause pia TZ ina share borders na Uganda, if I'm not wrong. I think your area ya Bukoba, they share a border. Why hasn't he talked of Dar es Salaam? Why is he only talking of Nairobi? And why should it be that it's only Nairobi that should share? Because UG, I think wameanza kutuzoea, walianza kutuzoea time, I think the time ya Kibaki, because as soon as Moi left, because Moi was, you can't fuck around with Moi, na pia Kenyatta, you could not fuck around with Kenyatta. So those two, Museveni used to respect us. Kibaki comes in, Museveni takes over Migingo. Kibaki does nothing about it. And Uhuru comes, does nothing about it. Saizi inasemekana that Ruto alituma military ya Kenya ikabaki imetake over Migingo. I don't know how true that is, but let me know kwa comments if that's actually true. Koshachikige Migingo, but nasikia siku hizi Kenya tumetake back. But I think these little incursions and letting them slide is the reason why Museveni alikama akafika a level where now he thinks that he can go for Mombasa. 'Cause sikudanganyi, Mombasa ni yetu, na considering that Mombasa haifai kuwa yetu kama Kenya, 'cause pia the British government signed a deal. Nilikuwa na the sultans of Mombasa that tunafaa kurudisha Mombasa after 50 years. This is the reason why when it reached 2013 kulikuwa na Mombasa si Kenya. Nakumbuka ilikuwa ni Pwani si Kenya, that Pwani si Kenya movement. Of course hiyo time ilikuwa like pwani ni Kenya bwana, secession marchiat. So yeah, tumekam ku understand that Mombasa is part of Kenya, najua. And even majuzi kwa tuna fight na Somalia juu ya Indian Ocean, 'cause there was the argument according to Somalia, vile shape ya Africa iko, border inafaa kuwa ni kama, is it called like diagonal, but according to Kenya it's a straight line. Kwa sasa ikiwa diagonal, Somalia takes part of our Indian Ocean. So there was that argument, and tukaambia Somalia kaende kaende, kifo cha mende. So now are we supposed to turn around and tell Uganda niaje kuja mwa? Alafu do you even want that sort of Uganda fever hapa Kenya? The fever of what is it called? No democracy, no freedom of speech. Is that what we want? And this also brings a very interesting dimension. Kuna zile raya zinaitwangwa conspiracy theorist. Kuna conspiracy theorist fulani nilicheki, mwafu si fall for hiyo bullshit. Kasongo alidungia Museveni akamwambia, jo, 2027 kataninukia buda, jo, staki election. So sasa wewe wacha tupigane juu ya Mombasa, ndio ni suspend the constitution, ni declare martial law, alafu ndio term yangu iendelee. I was like, nah man, we overthinking it. I don't think even Ruto would be that stupid. We don't need any deaths juu ya hii story. But naweza taka sana kuwa a fly on the wall somewhere in your state house, and nikiwa kwa that fly on the wall, nikuwe naruka kutoka kwa wall, naruka kwa matoke ya Museveni na Shonde, alafu narudi back kwa wall, alafu nisikize the conversation between Museveni and the son as they try to think that somehow they can take over Mombasa and somehow they can bring that G we no, Uganda is a landlocked country, and you're the president of that landlocked country, and you've turned that landlocked country into a shithole. Don't turn around there and claim that the sea needs to be shared. Enda ushare na Mama Samia huko. Si ulipa pia Samia soldiers wa kwenda kudedisha citizens wa Tanzania? Enda ushare na yeye huko Dar es Salaam, lakini sisi utuletee jo. Jo, hii Kenya yetu jo. Mi nasemaga Kenya kuna countries zikiattack Kenya, nitakuwa out there kuprotect Kenya, because I know we stand a chance against UG. We stand a chance. Of course kuna countries zingine zikiamua jo, kesho tunakuja Kenya, we are coming to take over juu mko na deni yetu. Nasema hii mnaitwa nani? China. Kutoka hiyo time ndio utajua jo mi si Mkenya jo. Utacheki jo naitwa King Chong ni King Chong, King Chong Kun Onyango. Yes. Yeah, ama ni Huang Xing Huang Odero. Naweza change jina yangu haraka sana. Why? Because of course we stand no chance against China. We stand no chance against our colonialists. Unajua kuna raia unibambaga sana ati tuli shinda the British kwa war. Kichwa yako ni mbaya eh. Usidanganyike jo. So of course kuna hizo countries that we don't stand a chance, but UG, I think even with our corruption, I think we should be militarily superior to Uganda, I think, unajua. So I'm not worried about that. I'm not worried about Museveni na son wake kutake over. But ilikuwa interesting sana kucheki son wake alijam na mimi mpaka akani block jo. Amejoin a very long list. Yes, of course mi waga niko na the honorary degree of being blocked by William Samoei Ruto, and also another honorary degree of being blocked by Kagame. And yeah, that's me, man. Nimeblockiwa. So kaujai blockiwa na Kasongo jo, ameanza kumcriticize majuzi jo. Si tulianza from day one. That's why mushindaga nikiambia wasee I'll never support Yeye kutolewa unconstitutionally, because ka ulikuwa na msupport kitambo and you didn't see his bullshit, don't then turn around right now and tell us the way you see his bullshit, and because now you've seen, now you're supposed to suspend the constitution and move away from civilian rule. Why? Because your feelings are hurt. Ay, kwenda huko jo. Iko Nini.
Iko Nini, nimeinterrupt show kukuremind juu ya LemFi. Kama uko US ama Canada na unataka kutuma do Kenya, register kwa LemFi ukitumia promo code IKONINI. Hii itakuguarantee $20 cashback on your first $100 transaction. Alafu pia time una register, make sure umetick the two check boxes za notifications ndio ukireceive info about amazing offers through newsletters. Na pia usijali, LemFi hawatumagi hizi maletters za, yani unajua like ma messages za kipumbavu. Pia usisahau every time una transact $50 and above una earn points. Na the more una transact, the more points you earn and you can redeem them as cash ile time unatuma pesa. Alafu pia kitu inanibamba kabisa ni saizi ukitumia LemFi unabaki umelipa pay bills na till numbers directly. That means unabaki umehandle bills za maparo wako ukiwa hizo maside za States ama maside za Canada. Alafu pia we mwenyewe as a LemFi user baki umetafuta ile button imeandikwa get USD $20, ubaki umeinvite mabeste zako, na ukiinvite mabeste zako on their first $100 transaction unapata pesa ngapi? $20 cashback. So unangoja nini? Baki umechangamka, ingia LemFi. LemFi, international payments for everyone. Iko Nini.